Square mita 1200 Kigamboni Kisota, bei yake milioni 80 tajiri. Mita 200 kutoka hapa kuelekea lami, mwendo wa kilomita 5.5 kutoka hapa kuelekea feri, mwendo wa kilomita 4 tajiri kufika daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni Vijibweni. Unakuja kujipatia square mita 1200 kwa bei ya milioni 80. Kiwanja kimepimwa na kina hati kamili ya wizara. Kiwanja hichi kinapatikana Kigamboni Kisota, Kigamboni Kisota. Kigamboni Kisota ipo jirani na daraja, Kigamboni Kisota ipo jirani na feri. Umeona kiwanja kipo tambarare kabisa kama unavyoona, mvua zimenyesha, lakini kiwanja chetu ni hichi, hakikaliwi na maji. Umeona kiwanja kipo mazingira mazuri kabisa, neighborhood ya ukweli kabisa, watu wanazidi kujenga. Hapa ni makazi mapya, nyumba za kisasa kabisa, nyumba zimezungukwa na huduma za kijamii. Umeona? Umeona mitaa hii eh? Mitaa inaeleweka kama unavyoona Kigamboni Kisota. Umeona? Neighborhood ya ukweli kabisa, mtaa mmoja mzuri. Unakuja kujipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa square mita 1200 kwa bei ya milioni 80. Umeona? Hawa ndio majirani ambao ninakuonyesha hapa, mtaa mmoja mzuri. Kiwanja hichi ni corner plot, kina barabara mbili za mitaa. Kiwanja ni hichi hapa hichi. Umeona tajiri eh? Kiwanja ni kizuri, kiwanja kipo tambarare, kiwanja kimezungukwa na huduma za kijamii, umeme upo, majirani wazuri kabisa, mtaa mmoja mzuri, mtaa wa Kishua. Umeona? Umeona majirani hawa? Umeona majirani hawa? Hapo ni Kigamboni Kisota. Umeona? Mtaa fulani mzuri sana, mtaa ambao unazidi kujengeka kwa kasi, nyumba za kisasa, hamna uswahili, hamna uswahili tajiri. Umeona? Kama unavyoona kiwanja hichi kimezungukwa na makazi ya watu na kipo mtaa wa Kishua sana. Nazidi kukusogezea huduma karibu, nazidi kutangazia viwanja vizuri ambavyo havina mgogoro wowote. Mmiliki ameamua kuuza yeye pamoja na familia. Umeona? Umeona majirani hao? Umeona tajiri? Kiwanja kipo kwenye muinuko kabisa tajiri. Ukijenga ghorofa lako hapa, ukijenga nyumba ya chini, mambo yanakwenda vizuri. Njoo ujenge nyumba yako tajiri, uitwe baba mwenye nyumba. Hakuna baba mwenye gari, naitwa baba mwenye nyumba. Unaona watoto nao wanakuja kurithi mali ya baba. Unaona majirani hao eh? Kiwanja ni hichi hapa hichi. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.